Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tena nakusogezea exclusive interview ambayo utaenda kuisikia. Nadhani ukisikiliza kisa hiki utajua ni jinsi gani mtaani kunaweza kukawa na mambo mengi sana, ama huko majumbani usione watu wamechill tu na familia zao, lakini kuna siri kubwa sana zinakuwaga majumbani humo. Sasa nisiwe mwongeaji sana, ngoja nikupeleke moja kwa moja katika mkasa huu. Tumsikilize mwanadada hapa anasemaje. Kwanza nianze wa Tanzania na dunia nzima wakujue. Kwa majina unaitwa nani labda?
Naitwa Amina.
Okay, Amina. Amina ulikuwa unanipa story hapa, ulikuwa unanipa mkasa ambao ilionyesha umekugusa sana. Of course mimi mwenyewe imeniumiza sababu kutarajia kwamba kitu kama hicho kinaweza kikatokea katika dunia sasa hivi. Ningependa ushare na Watanzania ni nini kilikupata?
Mimi nilikuwa nimeolewa na tukawa tunaishi na mume wangu hapa Dar es Salaam. Katika kuishi na mume wangu hapa Dar es Salaam, mume wangu akaniambia kwamba anataka mdogo wake aje hapa mjini.
Okay. Labda ndoa yenu ilikuwa na muda gani?
Ilikuwa kama ina miaka 3.
Miaka 3. Okay, baada ya hiyo miaka 3 ndo akakwambia kwamba kuna ndugu yake anaombaje hapa mjini. Labda huyo ndugu yake unamfahamu, I hope unamfahamu sababu nadhani mtambulishana katika familia na hivyo ukiangalia ni ndoa ambayo iko muda mrefu.
Ni kweli nafahamu, ila yeye alikuwa anaishi Morogoro.
Ndio.
Sasa huko Morogoro akawa anasema kwamba ndugu yangu huko anaumwa, kwa hiyo hapati huduma zinazostahiki, itabidi aje hapa mjini tuishi naye.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Baada ya muda kweli yule wifi yangu akaja hapa mjini. Alipokuja tukawa tunaishi naye.
Ndio. Ongeza kidogo sauti wa Tanzania wakusikie. Nihadisie kama ulivyokuwa unanihadisia mimi hapa, waambie Watanzania.
Ndio tukawa tunaishi naye hapa mjini, tulikuwa tunaishi naye hapa mjini. Mwanzo vile alivyokuja tukawa tuko tu vizuri. Baada kama ya muda nikaa naona kama kuna mabadiliko ndani ya nyumba.
Huyo ndugu yake alikuwa kike au kiume?
Wa kike.
Okay. Mawifi, uliwezaje kuishi na wifi? Sababu wasemaga mawifi wanagubu au kuna changamoto, uliwezaje wewe?
Niliweza kupambana nazo hivyo hivyo. Nilipambana nazo, lakini ilifika muda zikaa kama zinataka kunishinda kutokana na nini mabadiliko ya pale ndani baina ya mume wangu na huyo dada yake.
Huyo ndugu yake sasa.
Nikaa naona yani wanakuwa wako busy sana kimahusiano
Yaani ukaona kuna ukaribu kati ya mume wako na dada yake.
na ukaribu ukawa huko sana.
Yaani zaidi ya ile ambavyo ilikuwa hapo awali.
Sasa mimi nikaa kila nikijaribu kupeleleza, kuchunguza, naona mbona sielewi. Basi ikaa imeenda hivyo, navumilia, navumilia. Maana yule mume wangu nikimwambia kwamba dada yako mbona nikimwambia hivi ananijibu hivi, nikiongea hivi ananijibu hivi. Sasa mume wangu akaa kama vile yuko upande wa dada yake.
Yaani wow. Yaani kwamba ni huyo dada mtu alianza kuleta kama jeuri fulani hivi. Ushirikiano haupo tena kati yake na wewe.
Ushirikiano ukawa hamna tena, tofauti na vile alivyokuja. Basi nikaa namshtakia mume wangu kwamba bwana, mbona kunakuwa kuna vipengele hivi na hivi. Yule mume wangu akawa ananiambia anijibu kama yani anipe ushirikiano.
Na yeye pia.
Yani yuko upande wa dada yake.
Ndio.
Akawa anamtetea dada yake. Mwisho wa siku ikawa inafikia sasa ananiambia kwamba kama utaweza kukaa endelea kukaa, huwezi ondoka.
Ondoke. Sasa hapo mbona ilifika mbali sana ili. Yaani kutoka kumwambia, nadhani wewe ulikuwa unataka haki yako ukaribu na mume wako kwa sababu unadai ulipungua. Unafikia hatua ya kukuambia maneno hayo?
Mume wangu alifikia kuniambia hivyo, basi na mimi kwa sababu na mimi ndoa nilikuwa naitaka, nataka mume wangu ninampenda, ikabidi na mimi niwe nakomaa, unaona, kuitunza ndoa yangu, lakini mambo yakawa yanazidi, unaona, mpaka ikafikia sasa wanatoka, mimi nabaki nyumbani, unaona, nikiuliza najibiwa, yani najibiwa shortcut, wewe kaa hapo, si hutaki kwenda kwenu, si nini, unaona.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Sasa ni kama walianza kukomoa sasa yani wameanza kuonyesha lives. Hiyo mitoko ilikuwa mchana au usiku?
Mitoko ilikuwa ya jioni, saa ingine usiku, wanatoka, wakirudi, yani wako wax.
Wamelewa.
Wameelewa, wakirudi wameelewa, umeona. Basi mimi nikaa navumilia tu hivyo hivyo, navumilia. Lakini ikafika muda sasa, siku hiyo nikabidi nikaa nimewambia kwamba leo mimi naenda kumwangalia dada yangu, natoka nitarudi jioni.
Ulipata safari ya kweli au ilikuwaje?
Nilipata safari safari ilikuwa ni ya kweli, nikaa nimeenda, lakini pamoja nayo kuna jirani pale nilikuwa nishampa dondoo kidogo, unaona, nikamwambia kwamba mimi natoka, lakini nataka nijue hichi kinachoendelea, watakapoona watakapotoka au kufanya jambo lolote utafanyaje, utanipigia simu.
Okay, yani in short ni kwamba ni kama ulianza kumchunguza sasa, kutafuta ukweli ama uhalisia kwamba unachowadhania ni kweli ama la.
Kwa sababu vile vitendo vilivyokuwa vinafanyika pale ndani, yaani vilikuwa kiukweli hata mtu ambaye huwezi kuelewa, lakini unakuja unaelewa tu kwamba hivi vitu ni nini, ni vya kweli wanafanya.
Unaelewa. Mhm.
Unakuta wamekaa sebuleni, unaona wamekeana miguu.
Mm. Na wewe upo?
Na mimi nipo.
Uliwezaje kuvumilia hayo? Au kuwaza hata kumrushia flampeni?
Hapana, nashukuru Mungu nilikuwa na ujasiri.
Mm.
Nilikuwa na ujasiri sana, nilikuwa nayavumilia tu kwa kutunza ndoa yangu.
Mm.
Unaona. Sikuweza kufanya kitu kama hicho, kurusha flampeni, kugombana, kunini, nilikuwa sikuweza kufanya vitu kama hivyo kwa sababu mimi
Unaitetea ndoa yako nayo.
nilikuwa na imani na kuitetea ndoa yangu. Umeona?
Pause kidogo hapo. Baada ya matukio hayo, inaonekana kabisa yalikuwa matukio endelevu. Ulivyoona matukio hayo yanazidi yanaendelea, hukufikiria kuambia wazazi labda, either wazazi wako wewe ama wazazi wake mwanaume, I mean familia ya mwanaume, sababu matukio hayo yalikuwa yanaendelea kwa watoto wao wote wawili. Au kuwaza kusema labda umwambie mama mkwe kwamba kuna kitu sikielewi mimi.
Bahati nzuri au bahati mbaya,
Mm.
mama mwanaume alishafariki, alishatangulia mbele za haki.
Mm. Pole. Mm.
Na babake pia alishatangulia mbele za haki, kwa hiyo ikawa
Kwa upande wa kiume ikawa kama hamna mtetezi vile.
sina pa kukimbilia kwenda kutoa shida zangu.
Mm.
Nilikuwa kwa kweli nilikuwa sina sehemu ya kukimbilia kwenda kuongea.
Haya.
Basi baada ya siku hiyo nilivyoona nilipoongea na rafiki yangu, yani rafiki kama ni jirani, akanambia sawa, nitakavyokuwa nitafanya nitakujulisha.
Mm. Nitakujulisha.
Mimi nikaondoka, nilipoondoka baadaye rafiki yangu yeye akanambia bwana nini wametoka.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi ngoja mimi nijiandae nirudi mida kama saa ngapi, kama saa 12, 12 hivi mimi nikaa ndo narudi pale nyumbani. Niliporudi nikaingia ndani nikakaa na tayarisha tayarisha mambo ya jioni. Basi wao mida kama saa 3 hivi saa 4 ndo wakawa wanarudi, kaka na dada wanarudi nyumbani. Mimi nafungua mlango nakuta tu yani wamekumbatiana.
Wewe kipindi hicho umesema ulikuwa umesafiri. Ulikuwa yani ulifanya trick kama unasafiri.
Sio kusafiri, nilikwenda kumwangalia dada yangu.
Mm. Ah, okay. Mm.
Ni hapa hapa mjini tu Dar es Salaam.
Ah, okay. Okay. Mm.
Basi baada ya kufungua nani mlango na kutatu wamekumbatiana, yani hivyo yani.
Nakuelewa, nakuelewa. Oh.
Basi
Yaani wapo katika nini mapozi yale ambao ulistahili uwepo wewe.
ndio hivyo hivyo yani.
Mm.
Kikweli yani sikuenjoy na mume wangu labda kwenye kutoka kama vile walivyokuwa kaka na dada wao wanavyo enjoy.
Wanavotoka na enjoy ndio.
Sijawahi mume wangu hakuwa ananifanyia vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini nikaa naona vitu vya ajabu kwa yeye na dada yake kwa vile umeona.
Mm.
Basi mimi nilikuwafungulia mlango akaingia ndani, kuingia ndani